Ndiyo, lakini ndugu,
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti.
Rudia tena.
Hatutaki, inasema hatutaki msijue habari zao waliolala mauti.
Kwa hiyo Biblia haijakaa kimya juu ya wale wote waliolala mauti. Najua hapa kila mtu aliwahi kupata msiba, eza ni ndugu aliwahi kufa, ama ni ndugu yake, ama ni ndugu yake yoyote vile, lakini kila mtu hapa aliwahi kupata msiba. Sasa katika Biblia haijakaa kimya juu ya wale wote ambao wanalala mauti. Sasa mtu akishakufa anakuwa na hali gani? Na mada ya leo inasema hali ya wafu. Mtu akifa anakuwa na hali gani? Kwa sababu shetani amezidi kujiwekea mizizi na kusema kuzidi kuwadanganya watu wengi. Watu wanafikiria kwamba mtu akifa anaenda mbinguni moja kwa moja. Sasa msomaji, naomba nisome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 inasemaje?
Naam. Anasema hivi katika Mwanzo 2:17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Ndiyo. Ndiyo, usifanyeje? Kwa hiyo Mungu anasema usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa Mungu anakataza watu wasile ili iweje?
Ndio.
Ndio kusoma.
Anaendelea kusema kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika, utakufa hakika.
Ndiyo. Utafanyaje? Rudia tena, utafanyaje? Kwa hiyo kila mti alikuwa anamwambia Adamu na mke wake Hawa, hapo ni Mungu anamwambia ukila matunda ya ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika, utakufa hakika. Sasa baada ya hapo Mungu kusema amesema hivyo, shetani pia akaja na kuambia kwamba watu hawatakufa. Kitabu cha Danieli cha hiyo ya Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 inasemaje?
Anasema hivi, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho.
Ndiyo. Ndiyo. Soma mstari wa 4.
Anasema nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka ambaye yani shetani alimtumia nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa, hamtakufa,
hakika. Kwa hiyo nyoka anafuata akisemaje?
hakika hamtakufa, mtakufa hakika,
Na Mungu alisemaje? Mkila mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtafanyaje?
mtakufa hakika,
Na nyoka anakuja anafanya, anawadanganya, anawaambiaje?
hakika hamtakufa.
Kwa hiyo shetani alianza udanganyifu wake pale Edeni, anawaambia kwamba watu wakila ule mti hawatakufa. Sasa na wale watu si walikula ule mti? Kama walikula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ndio maana sasa hivi kuna kifo duniani, ndio maana sasa hivi kuna kifo duniani. Sasa kama watu wanakufa, je, Mungu alisema mtu akifa anaenda wapi? Kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 17 inasemaje?
Mwanzo 3:17 anasema hivi, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako.
Ndiyo. Ndiyo. Soma 19.
Anasema 19, kwa jasho la uso wako
Mungu anamwambia Adamu, kwa jasho la uso wako utakula chakula
utakula chakula hata utakapoirudia ardhi, irudia ardhi, irudia ardhi.
hata utakapofanyaje? Kwa sababu gani?
Kwa sababu amekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Endelea kusoma hapo.
Anasema kwa jasho utakula chakula anasema katika 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Soma vizuri. Ndiyo. Ulifanyaje? Kwa kuwa ndiyo hata na mavumbi atafanyaje?
Atarudi.
Kwa hiyo Mungu alisema kwamba mtu akifa atarudi mavumbini, kwa sababu mwanadamu ni mavumbi, aliumbwa kwa mavumbi. Tujue kwamba mwanadamu alivyoumbwa, aliumbwa kwa mavumbi, ndio maana akifa anatakiwa arudi tena ukule mavumbini. Sasa watu wanakuja wanasema, wakienda msibani wanasema uiweke roho ya marehemu mahali pema peponi, wakiwa na imani kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, mtu akifa anaenda mbinguni. Sasa ukweli ni upi? Mtu akifa, je, anaenda mbinguni ama anaenda wapi? Kitabu cha Zaburi 117:15 inasemaje?
Zaburi 117,
15.
Zaburi 117 anasema, Zaburi 117 mstari wa 15.
Ndiyo.
Zaburi 117,
Mstari wa 15.
Samahani mwalimu, Zaburi 117
Mstari wa 15 inasemaje?
117. Samahani mwalimu, ngoja. Samahani mwalimu,
Fungua hapo chapuchapu.
Zaburi 117
Mstari wa 15 inasemaje?
Anasema hivi katika Zaburi 17 mstari wa 15.
Zaburi 117:15.
Zaburi 117 mstari wa 15. Nafika hapo mwalimu,
Inasemaje?
anasema hivi,
Ndio. Mwalimu, hatuna muda, changamka, fanya chapu.
Haya mwalimu, nafika hapo sasa hivi.
Soma kwa haraka haraka.
Zaburi 117
Ndio, 117 mstari wa 15.
Anasema hivi katika Zaburi 117
Mstari wa 15.
Anasema, naona mstari huo haupo katika Zaburi ya 117.
Ndio. 115:17.
115:17. Anasema hivi, sio wafu wamsifue Bwana, wala wowote washukao Washukao kwenye kimya,
Ndio. Sio wafu wala wala wote wafanyaje? Kwa hiyo mtu akifa anashuka wapi?
Kwenye kimya.
Chukua kitabu cha Ayubu 14:12.
Ayubu
14:12.
Anasema katika Ayubu 14:12 anasema hivi, Ayubu 14:12
Ndio. Inasemaje?
Anasema hivi, ni hivyo, ni vivyo mwanadamu hulala chini, Hulala chini, Asiinuke, Asiinuke.
Soma. Ndio. Mwanadamu fanyaje? Asifanyeje? Asifanyeje? Kwa hiyo tunaona kwamba mwanadamu akifa yeye huwa anaenda chini. Kwa hiyo fundisho lile linalosema kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, hilo ni fundisho la shetani. Mtu akifa, ijalishi ni mwema au ni mdhambi, anakufa anaenda chini. Kitabu cha Mhubiri 3:19 tumeshaona kwamba watu wakifa wanaenda chini. Ndio maana mwanadamu ana chochote cha kumpita mnyama, anavyokufa mnyama na mwanadamu ndio hivyo hivyo, kwa sababu wote wametoka kwenye mavumbi, hata mavumbini warudi tena. Soma msomaji.
Anasema katika Mhubiri 3:19, kwa maana linalowatukia wanadamu
Ndio. Linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
linawatukia wanyama, Jambo moja lawatukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa mwanadamu.
Naam, wote wanayo pumzi moja, Wana pumzi moja, Wana pumzi moja.
Ndio. Wote wana nini? Wote wana nini? Endelea.
Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
Mwanadamu hana kitu cha kufanyaje?
Cha kumpita mnyama.
Kwa hiyo katika hali ya kufa mwanadamu na mnyama wote ni sawasawa, kwa sababu wao ni mavumbi na mavumbini hurudi tena.
Ndiyo.
Sasa mtu akifa, je, anakuwa anafahamu ama anakuwa anafahamu? Kwa sababu kuna watu leo hii wanaongea na maiti, watu wanaongea na mizimu, wanaongea na watu waliokufa, aidha ni ndugu zao, ni babu zao. Sasa maandiko yanasema mtu akifa anakuwa anafahamu ama anakuwa hana. Kitabu cha Mhubiri 9:5 inasemaje?
Mhubiri 9:5 anasema hivi katika Mhubiri 9:5 anasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba
Ndiyo. Inasemaje? Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa.
Watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, Hawajui neno lolote.
Wafu wafanyeje? Rudia tena.
Wafu hawajui neno lolote, hawajui neno lolote,
Wafu Kama wafu hawajui neno lolote, ndiyo, endelea.
Wala hawana ijara tena, hawana ijara tena,
Wala wafu hawana nini?
Hawana ijara tena,
Ndio maana
kumbukumbu lao limesahauliwa,
kumbukumbu lao limefanyaje?
Limesahauliwa.
Watu ambao wamekufa kumbukumbu lao linasahauliwa, kwa sababu wanakuwa yaani hawajui chochote kinachoendelea. Mtu anayemwomba maiti ni sawa na anaomba mchanga, kwa sababu mtu aliyekufa hana fahamu, hawezi kutambua chochote linaloendelea katika hapa duniani, hiyo kwa sababu anakuwa amepumzika. Ndio maana hata uchukue mafuta umwagie mafuta wetu, unaomba asubuhi, mchana na jioni, unamwombea maiti. Mungu kama huyo mtu kama alikuwa ni mbaya atabaki hivyo hivyo akiwa mbaya, hutabadilisha chochote.
Amina.
Ukitaka kujibadilisha kwa Mungu, ukitaka kujipatanisha kwa Mungu, Ni pale wakati ule ukiwa hai. Mbele ya kifo hamna toba wala msamaha.
Amina.
Kitabu cha Zaburi 49 mstari wa 7.
Anasema katika Zaburi ya 49 mstari wa 7, anasema hivi: hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Ndiyo, hakuna mtu anaweza kumkomboa ndugu yake
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake,
wala kumlipa mtu fidia, yani kumlipa mtu fidia kwa ajili yake. Endelea.
maana fidia ya nafsi zao ina gharama,
Ndiyo, fidia ya nafsi yao ina nini?
ina gharama.
Kwa hiyo ndio maana hata umwage mafuta ufanyeje, wanakuombea ukishakufa. Kama yani ukishakufa, yani kama ulikuwa mtenda mema utabaki hivyo hivyo, kama ulikuwa mwenye dhambi utabaki hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Chukua kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 12 inasemaje?
Anasema hivi katika Ufunuo 14:12, hapo ndipo penye subira ya watakatifu hawa
Inasemaje? Ndiyo, 13, 13.
Anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
heri ndiyo, ndiyo, kwa kuwa, rudia tena, kwa kuwa.
Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Kwa hiyo kinachokufuata baada ya mtu kufa ni matendo yako. Yalikuwa mema, utapata nafasi ya kwenda mbinguni. Yalikuwa maovu, utapata hukumu ya milele. Utapata hukumu kwa sababu ukishakufa Mungu anafunga kitabu chako, maana matendo yako yanakufuata, matendo yako yanakufuata. Sasa kuna watu wanafikiria kwa kwamba kuna watu ambao ni watakatifu waliokufa wanaenda wakiwa wamekufa wanaenda mbinguni. Huo ni uongo. Hakuna mtu atakayeenda mbinguni akiwa maiti. Hakuna mtu atakayeenda mbinguni akiwa maiti. Wote wakienda mbinguni wakiwa hai. Tuweze walioenda mbinguni. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 ule mstari wa 23 inasemaje?
Anasema katika Mwanzo 5:23.
Tuulize walioenda mbinguni walienda wakiwa hai au wamekufa?
Anasema hivi, siku zote za Enoko,
Siku zote za Enoko
ni miaka 365.
Ni miaka 365.
Enoko akaenda pamoja na Mungu,
Enoko akaenda pamoja na Mungu, Ndiyo.
naye akatoweka, maana Mungu alimtoa.
Mungu alifanyaje?
Alimtoa, alimtoa.
Mungu alifanyaje? Mungu alimfaa Enoko akiwa hai.
Ndiyo.
Huyo ni wa kwanza. Mathayo 17 mstari wa 3 inasemaje?
Mathayo
17:3.
Anasema katika Mathayo 17 mstari wa 3, anasema hivi, natazama, wakatokea Musa na Eliya, Na Eliya, na Eliya.
Ndiyo. Wakatokea nani na nani? Musa nao Hao pia wako hai, walienda mbinguni. Musa alienda mbinguni pamoja na Eliya alienda mbinguni. Wote walienda mbinguni wakiwa hai. Hakuna mwanadamu atakayeenda mbinguni akiwa maiti. Hakuna mwanadamu atakayeenda mbinguni akiwa maiti. Sasa kama watu wakifa wanaenda chini na waende mbinguni, sasa watabaki chini kwa muda gani? Watabaki chini kwa muda gani? Naomba nisomee kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 40.
Yohana 6 mstari wa 40.
Inasemaje?
Anasema hivi katika Yohana 6:40, kwa kuwa mapenzi yake Baba,
Kwa kuwa mapenzi yake Baba Mungu,
kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana
Ndiyo, kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye ana uzima wa milele.
na kumwamini yeye ana uzima wa milele,
Ndiyo.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Atafufuliwa siku ya nini?
Siku ya mwisho.
Atafufuliwa siku ya nini?
Siku ya mwisho.
Atafufuliwa siku ya mwisho. Kwa hiyo watu wote waliotenda mema na wenye dhambi watafufuliwa siku ya mwisho kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Kwa sasa hivi watu wanatulia, wanapumzika chini wakiwa wamepumzika. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 29 inasemaje?
Matendo ya Mitume
Sura ya 2 na mstari wa 29.
sura ya 5.
Matendo ya Mitume 2:29.
Anasema katika Matendo 2:29, Anasema hivi, Waume, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu
Ndio. Waume ndugu zangu, niwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu
habari za baba yetu mkuu,
habari za baba yetu mkuu Daudi.
Habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa,
Daudi alifariki akazikwa,
na kaburi lake liko kwetu hata leo, Liko kwetu hata leo, hata leo.
kaburi yake lipo wapi? Lipo kwetu hata Kwa hiyo Daudi hajaenda mbinguni mpaka leo. Daudi bado hajaenda mbinguni. Kwa hiyo kuna watu wanaosema kwamba watu watakatifu wakifa wanaenda mbinguni, hao watu ni waongo. Mpaka kuna siku moja niliona yule baba mtakatifu aliyekufa, huyu aliyekufa ambaye ni Francis, alivyokufa watu wakatengeneza video na AI wakaonyesha kwamba anaenda mbinguni, kumbe ni uongo. Hakuna mwanadamu akifa anaenda mbinguni mpaka siku ya mwisho. Rudia tena kitabu cha Yohana 6 mstari wa 44. Yohana 6:44 inasemaje?
6:44. Anasema hivi, Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
Ndio. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Na Mungu atamfufua siku ya nini?
Siku ya mwisho.
Kwa hiyo kufufuliwa ni siku ya mwisho. Kufufuliwa ni siku ya mwisho. Kama kufufuliwa ni siku ya mwisho, ukifufuliwa jambo gani litatendeka? Jambo gani litatendeka baada ya watu kufufuliwa? Kitabu cha Yohana 5:28 inasemaje?
Yohana 5:28. Anasema hivi, Katika Yohana 5:28 anasema hivi, Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja, ambayo watu wote waliomo makaburini, Makaburini, wataisikia sauti yake,
Ndio. Ndio. Msistajabie maneno hayo, saa inakuja watu wote walioko wapi? Watasikia sauti yake,
nao watatoka,
nao watatoka,
wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
waliofanya mema kwa ufufuo nini?
Wa uzima, Na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ndio. Kwa hiyo kuna fufuo mbili hapo. Kuna ufufuo wa waliotenda mema wanafufuliwa kwa ajili ya uzima, na wale waliotenda maovu wanafufuliwa kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo kufufuliwa ni siku ya mwisho. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 10, sura ya 4 na ule mstari wa 16 inasemaje?
Anasema katika Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Kwa sababu watu watafufuliwa.
Anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka,
Bwana mwenyewe atashuka atashuka kutoka mbinguni, atashuka pamoja na mwaliko
kutoka mbinguni, pamoja na mwaliko, na sauti ya malaika mkuu, Ya malaika mkuu, na parapanda ya Mungu, Na hao waliokufa katika Kristo,
na sauti ya nani? Na parapanda, Ndio. Na hao waliokufa katika Kristo Watafanyaje?
watafufuliwa kwanza. Watafufuliwa kwanza.
Watafanyaje?
Watafufuliwa kwanza.
Watafanyaje?
Watafufuliwa kwanza.
Kwa hiyo kufufuliwa kunatokea baada ya parapanda ya mwisho itakapolia. Parapanda ya mwisho itakapolia ndipo watu watafufuliwa. Kwa hiyo mtu ukisikia mtu anasema mtu fulani amekufa eti mlaze mahali pema peponi, huyo mtu ni mwongo. Hakuna mtu anaenda peponi akifa. Hakuna mtu anayekufa anaenda mbinguni moja kwa moja. Watu watafufuliwa siku ya mwisho, na wakifufuliwa, soma, endelea msomaji.
Anaendelea kusema, anaendelea kusema katika 17, Kisha sisi tulio hai,
Ndio. Sisi tulio hai. Kwa hiyo siku Yesu akija ama parapanda itakapolia, kutakuwepo na watu waliokufa na wale walioko hai. Sasa wale ambao walioko hai waliotenda mema ama watenda mema watabadilishwa, na wale ambao waliko hai afu ni wenye dhambi, wao watabaki wakiwa wamekufa. Soma, endelea msomaji.
Anasema na sisi na wale kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
Sisi tulio hai, ndio, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
ili tumlaki Bwana hewani.
Rudia tena kitabu cha hiyo hiyo mstari wa 16 na 17.
Anasema hivi, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni,
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na parapanda, ndio,
pamoja na mwaliko, na sauti ya malaika mkuu, na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, watafufuliwa kwanza.
Waliokufa katika Kristo Ndio.
Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
Sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao hadi wapi?
Katika mawingu.
Tutanyakuliwa pamoja nao hadi mawinguni, si ndio?
Ndiyo.
Sasa kuna watu ni waongo, wanasema kwamba siku ya mwisho tutakaponyakuliwa tutaishia mawinguni, hatu tutarudi chini. Huo ni uongo. Ukisikia mtu anasema hivyo, huyo mtu ni mwongo. Ukweli ni huu, watu wataenda mbinguni. Kitabu cha Ufunuo Yohana 11:12.
Ufunuo Yohana 11:12.
Watu wataenda hadi mbinguni, wataenda kuishi mbinguni.
Anasema wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku, pandeni hata huku.
Ikiwaambiaje? Ikiwaambiaje? Kwa hiyo watu wakafanyaje?
Wakapanda mbinguni.
Endelea kusoma.
Wakapanda mbinguni, wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama.
Wakafanyaje? Wakapanda mbinguni, ndiyo, katika wingu, Asante. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wanapanda mbinguni, watakatifu wanaenda mbinguni kukaa miaka 1000. Watakatifu wataenda mbinguni kukaa miaka 1000, na wote wenye dhambi kwa wakati huo watabaki wakiwa wamekufa hiyo miaka 1000. Kitabu cha Yeremia 25:33 inasemaje?
Yeremia 23
25:33, watu wote wenye dhambi watabaki wamekufa, kila mtu mahali hapo, kila mtu mahali hapo atabaki akiwa amekufa.
anasema katika 25
Soma msomaji.
anasema na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili,
Ndio, toka upande mmoja wa dunia hadi
upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi, samadi juu ya uso wa nchi.
hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa. Watakuwa nini? Watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo watu wote ambao watakuwa ni wenye dhambi, siku ya parapanda ya mwisho, watu wote wenye dhambi watabaki, kila mtu alipo atafia mahali yapo, atakufa, atabaki amekufa kwa muda wa miaka 1000. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa 5 inasemaje?
Anasema katika Ufunuo Yohana 20 mstari wa 5
Watu watakufa miaka mingapi au wenye dhambi?
anasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai
Wafu waliosalia hawakuwa hai
hata itimie miaka 1000, Miaka 1000, Miaka 1000.
hata itimie miaka mingapi? Hata itimie miaka mingapi? Kwa hiyo watu wenye dhambi watabaki wamekufa miaka mingapi?
Miaka 1000.
Hicho ndicho kinaitwa kifungo cha shetani. Shetani anafungwa miaka 1000, wenye haki wakiwa mbinguni, wenye dhambi wakiwa wamekufa miaka 1000. Soma Ufunuo 20 mstari wa kwanza na wa pili.
Ufunuo 20 mstari wa kwanza na wa pili anasema kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni,
Ndio. Malaika anashuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu
mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika joka aitwaye nani?
akamshika yule joka, yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani,
Ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka mingapi?
akamfunga miaka 1000, Miaka 1000, Miaka 1000.
Akamfunga miaka mingapi? Wenye dhambi hiyo miaka 1000 wanakuwa wamekufa, na wenye haki wanakuwa mbinguni miaka 1000. Ufunuo, soma mstari wa 7 hapo hapo.
Anasema katika Ufunuo 20 mstari wa 7 na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, anasema katika mstari wa 6, huo ndio ufufuo wa kwanza.
Soma mstari wa 6. Ndio, huo ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu Ndio.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Juu ya hayo, endelea kusoma. Ndio. Rudia tena hapo.
Nao watatawala pamoja nao hiyo miaka 1000.
Wao watakatifu watatawala pamoja na Mungu miaka mingapi?
Miaka 1000.
Wenye dhambi wanabaki wamekufa miaka mingapi?
Miaka 1000.
Na shetani anakuwa amefungwa miaka mingapi?
Miaka 1000.
Miaka 1000. Kunakuwa na matukio matatu: wenye haki wakiwa mbinguni wanatawala, wenye dhambi wakiwa wamekufa, na shetani akiwa kifungoni. Dunia itabaki ikiwa empty, itabaki haina mtu, hamna chochote, yani itabaki ikiwa tupu kabisa. Sasa hiyo miaka 1000 itakapoisha, jambo gani litatendeka? Sasa miaka 1000 ikiisha, jambo gani litatendeka? Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 7 inasemaje?
Anasema na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Miaka 1000 itakapokwisha,
shetani atafunguliwa,
shetani atafunguliwa kutoka kifungoni mwake,
atoke kifungoni mwake.
Shetani akifunguliwa Ni wale wote wenye dhambi kufufuliwa kwa muda mchache. Endelea kusoma.
Naye atatoka kuwadanganya mataifa.
Kwa hiyo shetani, kwa sababu watu watafufuliwa, watafufuliwa wenye dhambi, na shetani atatoka tena kwenda kuwadanganya tena wao wenye dhambi hao. Endelea kusoma.
Walio katika pembe nne za nchi,
Walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita,
Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Hesabu ya hao wenye dhambi ni kama mchanga wa bahari.
Wakapanda juu upana wa nchi,
Wakapanda juu ya upande wa nchi,
wakaizingira kambi ya watakatifu, Kambi ya watakatifu, Kambi ya watakatifu, na mji huo uliopendwa.
wakaizingira nini? Wakaizingira nini? Na mji Na mji uliopendwa. Ndio, endelea kusoma.
Moto ukashuka kutoka mbinguni, Ukashuka kutoka mbinguni, Ukashuka kutoka mbinguni, Ukawala.
Moto ukafanyaje? Moto ukafanyaje? Ukafanyaje? Moto unashuka kutoka wapi?
Mbinguni, Ukawala.
Unafanyaje? Moto unashuka kutoka mbinguni, unawachoma wote wenye dhambi, unawachoma wote wenye dhambi. Ufunuo 21 mstari wa kwanza inasemaje?
Anasema katika 21 mstari wa kwanza, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, Mbingu mpya na nchi mpya.
Kisha nikaona nini? Hapo wenye dhambi wote anakuwa shachomwa. Inaendelea kusoma.
Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita,
wala hapana bahari tena.
Wala hapana bahari tena.
Nami nikaona mji ule mtakatifu, Mji ule mtakatifu, Mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, Yerusalemu mpya, Ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, kutoka mbinguni kwa Mungu, Kutoka mbinguni kwa Mungu.
Nikaona nini? Nikaona nini? Unaitwaje? Unaitwaje? Unashuka kutoka wapi? Unashuka kutoka Unashuka kutoka wapi? Unashuka kutoka mbinguni. Sasa unashuka kutoka mbinguni, unakuja hapa duniani tena baada ya hiyo miaka 1000 kuwa imekamilika na wenye dhambi kuwa tayari wamechomwa. Soma kitabu cha Malaki 4:3 inasemaje?
Malaki 4:3. Anasema hivi katika Malaki 4:3, ninyi mtawakanyaga waovu,
Ndiyo, ninyi mtawakanyaga waovu,
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Waovu watakuwa nini?
Majivu chini ya miguu yetu.
Waovu watakuwa majivu chini ya miguu yetu, watakuwa tayari wamechomwa. Moto wa milele ambao utawachoma watu hautowaka milele na milele kama wote wanavyodanganywa, wanasema kwamba moto unawaka hauishi. Moto utawachoma watu na mpaka utazimika. Moto utawachoma watu na mpaka utazimika. Kitabu cha Yuda 1:7 inasemaje?
Yohana 1:7.
Yuda 1:7, Yuda 1:7.
Yuda 1:7.
Kwa sababu watu wamezidi kudanganyika wakifundishwa mashetani, mafundisho ambayo sio ya Mungu, wanadhani ya kwamba moto utawaka milele na milele, hautozima. Uzima wa milele maana yake ni kupata uhai wa milele, na mauti ya milele maana yake ni kufa milele. Maana mauti ya milele ni kufa milele, kutokuwa hai. Sasa huwezi kusema wenye dhambi wanakuwa hai wakiwa motoni, huo ni uongo. Soma Yuda 1:7 inasemaje?
Anasema kama vile Sodoma na Gomora,
Kama vile Sodoma na Gomora
na mji uliokuwa kando kando,
na mji uliokuwa kando kando,
walifuata uasherati kwa jinsi moja,
walifuata uasherati kwa jinsi moja,
na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili,
wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, ambao watu ni inaitwa ni ushoga. Endelea kusoma.
Imewekwa kuwa dalili,
Imewekwa kuwa dalili,
wakiadhibiwa katika moto wa milele, wakiadhibiwa katika moto wa milele, Wakiadhibiwa katika moto wa milele,
Rudia tena, rudia tena. Wale Sodoma na Gomora waliadhibiwa na nini? Na moto wa milele.
Na waliadhibiwa na moto wa milele.
Sodoma na Gomora waliadhibiwa na moto wa milele. Sasa swali msomaji, Sodoma na Gomora moto unawaka mpaka leo?
Naam. Hapana.
Moto ushazimika Sodoma na Gomora. Kwa hiyo watu wakiona sehemu imeandikwa kwamba watu wenye dhambi watachomwa na moto wa milele, wanafikiria moto huo hautozima. Moto utazima na watakatifu watakuja kuwakanyaga waovu, maana watakuwa ni majivu chini ya miguu ya watakatifu. Waovu watakuwa ni majivu chini ya miguu ya watakatifu. Sasa msomaji, hapa nimefika tamati.
Naam.
Soma kitabu cha Ezekieli 12 mstari wa kwanza. Soma wa kwanza Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18.
Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18.
Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18, mwenye swali anakaribishwa.
Anasema, nimwambiapo mtu mbaya,
Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa,
hakika utakufa, wewe usimpe maonyo,
Na wewe usimpe maonyo,
wala usemi na huyo mtu mbaya, ili kumwonya, Kusudi aiache njia yake mbaya,
Ndio. Kusudi aache njia yake mbaya
na kujiokoa roho yake.
Ndio.
Mtu yule mbaya atakufa,
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako,
Damu yake itatakwa mikononi mwa nani?
Mikononi mwako.
Kwa sababu ukiona mtu mbaya anafanya uovu alafu na wewe unamwacha tu usimuonye, Mungu ataitaka damu ya mtu huyo mikononi mwako. Endelea kusoma.
Lakini ukimwonya mtu mbaya, Wala yeye haachi ubaya wake,
Ndio. Ukimwonya mtu mbaya lakini yeye akakataa kuacha,
wala njia yake mbaya, atakufa huyo katika uovu wake,
Atakufa huyo katika uovu wake.
Bali wewe umejiokoa roho yako, Umejiokoa roho yako, Umejiokoa roho yako.
Na wewe umefanyaje? Na wewe umefanyaje? Unakuwa umenao, umejiokoa roho yako. Ezekieli 12:1.
Ezekieli 12:1 anasema, neno la Bwana likanijia tena na kusema, Mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
Ndio. Mwanadamu, unayekaa katika nyumba iliyoasi,
watu ambao wana macho ya kuona ila waoni, wana masikio ya kusikia ila wasikii, Kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Ndio. Ndio.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, Vyombo tayari kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana, Mbele ya macho yao,
Funga nini? Mbele ya nini? Ukame mbele ya nini?
Mbele ya macho yao,
Mbele ya macho yao ukahame. Ufunuo 18 mstari wa 4. Malizia na hiyo.
Mstari wa 4.
Inasemaje?
Anasema hivi, Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni,
Anasemaje? Sauti kutoka mbinguni inasemaje?
Tokeni kwake enyi watu wangu, kwake enyi watu wangu,
Tokeni tokeni kwa uongo enyi watu wangu, usije ukashiriki dhambi,
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Asante. Kwa hiyo tumefika tamati katika siku hii ya leo, na sijaona mwenye swali, kwa hiyo nitampa mwenyekiti aweze kuhitimisha. Asanteni.
Asante sana.